Waheshimiwa wabunge, sasa tutaendelea na ratiba yetu. Katibu.
Miswada ya sheria ya serikali.
Muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali za fedha zipatazo 8 kwa lengo la kuondoa mapungufu ambayo yamejitokeza wakati wa utekelezaji wa baadhi ya masharti katika sheria hizo, yaani a bill for an act to amend certain written laws in order to keep the laws updated with some challenges observed in its implementation. Kusomwa mara ya kwanza.
Mswada wa sheria kwa ajili ya kufanya marekebisho katika sheria ya ubia baina ya sekta ya umma na sekta binafsi kwa lengo la kuondoa mapungufu ambayo yamebainika wakati wa utekelezaji wa sheria hiyo. A bill for an act to amend the Public-Private Partnership Act in order to address some challenges which were encountered during its implementation. Kusomwa mara ya kwanza.
Waheshimiwa wabunge, miswada hii imesomwa mara ya kwanza na tutaipeleka kwenye kamati kama utaratibu wetu ulivyo, tutaipeleka kwenye kamati zinazohusika. Katibu.
Taarifa ya Katibu wa Bunge.
Taarifa ya Katibu wa Bunge.
Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 35 kanuni ndogo ya pili ya kanuni za kudumu za Bunge, naomba kutoa taarifa kwamba shughuli zilizowekwa kwenye orodha ya shughuli za mkutano wa 10 sasa zimemalizika.
Waheshimiwa wabunge, hiyo ndio taarifa ya Katibu wa Bunge. Tunaendelea na ratiba yetu. Katibu.
Hoja ya kuahirisha Bunge.
Hoja ya kuahirisha Bunge. Waheshimiwa, nimuite sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, ili aje atuahirishie bunge letu.
Mheshimiwa Spika, leo hii tunapoelekea kuhitimisha shughuli zote zilizopangwa kwenye mkutano wa 10 wa Bunge la 12, tunayo kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya na uzima. Vile vile tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aende atuondolee changamoto za kiafya, ajali na majanga mengineyo, na atujalie mafanikio zaidi katika mwaka huu wa 2023. Mheshimiwa Spika, Bunge hili tukufu limeendelea kunufaika na weledi, busara, uzoefu na uwezo mkubwa ulioonyesha katika kutekeleza majukumu yako ya uspika wa Bunge. Kipekee ninashukuru na kushukuru wewe binafsi Mheshimiwa Spika kwa kuongoza vyema mkutano huu wa 10 na hivyo kuwezesha kufikiwa kwa malengo ya bunge hili tukufu katika kusimamia serikali. Mheshimiwa Spika, pia nampongeza Mheshimiwa Musa Azzan Zungu, Naibu Spika, na waheshimiwa wenye viti wa Bunge ambao wamekuwa na msaada mkubwa kwako Mheshimiwa Spika katika kutekeleza majukumu ya kuliongoza bunge hili tukufu. Mheshimiwa Spika, vile vile nawashukuru waheshimiwa wabunge wenzangu kwa michango, maoni na ushauri waliotoa kupitia mkutano huu wa 10 wa Bunge la 12 ukilenga kuimarisha utendaji wa serikali. Nikiwa msimamizi wa shughuli za serikali bungeni, na wahakikishia kwamba serikali imepokea michango hiyo na itaitumia vyema vizuri katika kuimarisha utendaji wake. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii pia kutoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki waliopoteza wapendwa wao katika kipindi cha kuanzia Novemba 2022 hadi sasa kwenye matukio mbalimbali pamoja na ajali za barabarani ikiwemo iliyogharimu maisha ya watu 20 iliyotokea eneo la Korogwe mkoani Tanga tarehe 4 Februari 2023 na ile iliyotokea jana tarehe 9 Februari 2023 katika kijiji cha Silwa Panda 2 mkoani Dodoma kwa kupoteza watu 12. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu azilaze roho za wapendwa wetu mahala pema na wajalie uponyaji wa haraka majeruhi na majanga hayo. Amin. Mheshimiwa Spika, hivi karibuni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amefanya uteuzi na mabadiliko ya baadhi ya watendaji wakuu wa taasisi na viongozi hususani kwenye tawala za mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa. Mabadiliko hayo yamelenga kuimarisha utendaji na utoaji wa huduma kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, kwanza nawapongeza viongozi na watendaji wote walioteuliwa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa kushika nyadhifa mbalimbali. Aidha, katika kuhakikisha wananchi wanahudumiwa ipasavyo, ninasisitiza viongozi na watendaji wote kuzingatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais na mipango ya kitaifa katika utekelezaji wa majukumu hayo, ikiwemo Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025, Mpango wa Maendeleo ya miaka mitano 2021-2022 mpaka 2025-26 na Ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020. Mheshimiwa Spika, katika mkutano huu jumla ya maswali 150 ya msingi na mengine 496 ya nyongeza yaliulizwa na waheshimiwa wabunge na kujibiwa na serikali. Hali kadhalika jumla ya maswali 13 ya papo kwa papo yaliyoelekezwa kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu na yote yalijibiwa. Mheshimiwa Spika, kupitia mkutano huu Bunge lako tukufu lilipokea na kujadili taarifa za kamati ya kudumu ya Bunge ambazo zilisheheni maoni, ushauri na mapendekezo mbalimbali kwa serikali. Nitumie fursa hii kulihakikishia Bunge lako tukufu kwamba serikali imepokea hoja hizo, itazifanyia kazi na mara utekelezaji wake utakapokamilika itatoa mrejesho. Aidha, naziagiza wizara zote kufanyia kazi maoni na mapendekezo yaliyotolewa na kamati za kudumu za Bunge katika kuboresha mipango na bajeti za sekta husika, hususani katika kipindi hiki tunachoandaa mpango wa bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2023/24. Mheshimiwa Spika, katika mkutano huu pia Bunge limepokea miswada miwili ya sheria ambayo ilisomwa kwa mara ya kwanza. Miswada hiyo ni mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali ya mwaka 2023 na mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya ubia baina ya sekta ya umma na sekta binafsi kwa mwaka 2023. Mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali ya mwaka 2023 utasaidia kuboresha baadhi ya masharti na kuondoa mapungufu yaliyobainika wakati wa utekelezaji wa masharti mbalimbali katika sheria ya usajili wa bunifu wa majengo na wakandiriaji majenzi, sheria ya huduma za habari, sheria ya bohari ya dawa, sheria ya mazishi ya viongozi wa kitaifa, sheria ya reli, sheria ya taasisi ya utafiti wa misitu Tanzania, sheria ya mamlaka na majukumu ya msajili wa hazina na sheria ya kodi ya nyongeza ya thamani. Mheshimiwa Spika, mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya ubia baina ya serikali ya sekta ya umma na sekta binafsi wa mwaka 2023 utasaidia kuboresha sheria ya ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi na hivyo kuongeza kasi ya ushiriki wa sekta binafsi katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Kuongezeka kwa ushiriki wa sekta binafsi katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo kutaipunguzia serikali mzigo wa kibajeti sambamba na kukuza sekta binafsi. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa mpango wa bajeti ya serikali kwa mwaka 2022/23 katika nusu ya kwanza iliyoanza Julai hadi Disemba 2022. Mheshimiwa Spika, hali ya utekelezaji wa bajeti ya serikali kwa mwaka 2022/23 katika nusu ya kwanza, yaani Julai hadi Disemba 2022, imeendelea kuimarika. Katika kipindi hicho, ridhaa ya matumizi iliyotolewa ilikuwa shilingi trilioni 19.46 sawa na asilimia 91.7 ya lengo. Kati ya kiasi hicho, shilingi trilioni 12.29 ni fedha za matumizi ya kawaida sawa na asilimia 93.2 ya lengo, na shilingi trilioni 7.17 ni fedha ya maendeleo sawa na asilimia 95.1 ya lengo. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa mapato ya ndani, makusanyo yamekuwa ya kuridhisha. Katika kipindi cha Julai hadi Disemba 2022, mapato ya ndani yakijumuisha mapato ya halmashauri yalifikia shilingi trilioni 13.40 sawa na asilimia 96.6 ya lengo. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA ilifanikiwa kukusanya shilingi trilioni 11.68 sawa na asilimia 98.1 ya lengo. Mapato yasiyokuwa ya kodi yalikuwa shilingi trilioni 1.26 sawa na asilimia 86.3 ya lengo, na mapato ya mamlaka ya serikali za mitaa yalifikia shilingi bilioni 458.6 sawa na asilimia 89.7 ya lengo la kipindi hicho. Mheshimiwa Spika, pamoja na mambo mengine, utekelezaji wa bajeti ya serikali ya mwaka 2022/23 kwa kipindi cha nusu mwaka umewezesha mafanikio yafuatayo: Moja, upatikanaji wa fedha kwa ajili ya kugharimia shughuli mbalimbali za serikali. Mbili, ukuaji chanya wa uchumi kwa asilimia 5.2. Tatu, utekelezaji wa miradi ya kielelezo ikiwemo ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha kimataifa, mradi wa kufua umeme wa maji ya Julius Nyerere, ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi na uendelezaji wa mji wa serikali Mtumba. Nne, ujenzi na ukarabati wa miundombinu mbalimbali ikiwemo nishati, barabara, viwanja vya ndege, huduma za jamii, bandari na kilimo cha umwagiliaji. Tano, utoaji wa ruzuku kwenye mbolea na bidhaa za mafuta nchini kwa lengo la kudhibiti mfumuko wa bei na kuleta nafuu kwa watumiaji. Sita, kuongezeka kwa ufanisi katika ukusanyaji wa mapato ya kodi ambapo ukuaji ukifikia asilimia 12.2. Saba, kuongezeka kwa matumizi ya mifumo ya kielektroniki ya kukusanyia mapato ambayo imepungua uvujaji wa mapato katika ngazi zote. Nane, kutatua hoja nne za Muungano. Na tisa, kukamilika kwa ufanisi kwa zoezi la sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Mheshimiwa Spika, katika utekelezaji wa bajeti ya serikali ya mwaka 2022/23 changamoto kadhaa zilijitokeza na kuathiri utekelezaji wake. Miongoni mwa changamoto hizo ni ukame uliotokana na mabadiliko ya tabia nchi na kuathiri ufugaji wa mifugo, uzalishaji wa mazao na nishati ya umeme, huduma za maji katika maeneo mbalimbali nchini na uwepo wa sekta kubwa isiyo rasmi ambayo haitozi kodi ipasavyo. Changamoto nyingine ni mwitikio mdogo wa wamiliki wa ardhi na majengo kulipa ada na tozo kwa wakati, ushiriki mdogo wa sekta binafsi katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo na kuongezeka kwa bei ya gharama za usafirishaji na bidhaa huduma kutoka nje, hususan bidhaa za petroli, mafuta ya kula na mbolea kulikosababishwa na ongezeko la mahitaji kwenye nchi nyingi duniani. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali katika kukabiliana na changamoto hizo ili kuhakikisha malengo ya kiuchumi tuliyoyajiwekea yanafikiwa. Hatua hizo zinahusisha utekelezaji wa mpango kabambe wa kitaifa wa uhifadhi na usimamizi wa mazingira wa mwaka 2021. Pia uchimbaji wa visima virefu na mabwawa kwa ajili ya shughuli za kibinadamu na kiuchumi. Vile vile kuongezeka wigo wa kodi kwa kusajili walipa kodi wapya ikiwa ni pamoja na biashara mtandao na usajili wa sekta isiyo rasmi na kuimarisha mifumo ya kielektroniki. Pia kuboresha taarifa za wamiliki wa ardhi na majengo kulingana na taarifa za sensa ya watu na makazi ili kuongeza wigo wa kodi. Mheshimiwa Spika, hatua nyingine ni kuwezesha sekta binafsi kuzalisha kwa tija ili kupunguza utegemezi na uingizaji wa bidhaa kutoka nje na kuendelea kufuatilia kwa karibu mwenendo wa biashara duniani ili kuchangamkia fursa zitokanazo na athari za Uviko 19 na vita vya Ukraine ikiwemo na uzalishaji wa mazao ya biashara na chakula. Lakini vile vile serikali inafanya marekebisho ya sheria ya ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi PPP ili kuongeza kasi ya ushiriki wa sekta binafsi katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa utaratibu wa PPP na hivyo kuipunguzia serikali mzigo wa kibajeti. Mheshimiwa Spika, sambamba na hatua zinazoendelea kuchukuliwa katika kukabiliana na changamoto zilizojitokeza katika utekelezaji wa bajeti kwa kipindi cha nusu mwaka, serikali itaendelea kudhibiti matumizi ili kuendana na mpango wa bajeti. Hivyo basi, nitumie fursa hii kuelekeza wizara na taasisi zote za serikali kutekeleza masuala yafuatayo wakati wakiendelea na maandalizi ya bajeti ya mwaka 2023/24. Moja, itakuwa ni kuzingatia vipaumbele vya mpango wa maendeleo ya taifa wa mwaka 2023/24 katika maandalizi ya bajeti za mafungu husika. Mbili, halmashauri zote nchini zenye mapato yasiyolindwa chini ya shilingi bilioni 2 kundi C kuhakikisha zinatenga kiasi kisichopungua 20% kwa ajili ya miradi ya maendeleo ikijumuisha 10% ya mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Tatu, wakuu wote wa mikoa kuhakikisha wanasimamia kwa karibu miradi ya maendeleo inayotekelezwa kwenye maeneo yao ili miradi hiyo iweze kuakisi thamani ya matumizi ya fedha za umma. Nne, maafisa masuhuli wote kuzingatia kikamilifu maelekezo yaliyotolewa au yaliyopo kwenye mwongozo wa maandalizi ya mpango wa bajeti ya serikali na mapendekezo ya mpango wa maendeleo ya taifa wa mwaka 2023/24, ikiwa ni pamoja na kuzingatia kikamilifu sheria ya bajeti sura namba 439 na kanuni zake. Sekta ya elimu. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa elimu, niruhusu nitumie fursa hii adhimu kusisitiza umuhimu masuala machache ambayo ni ujenzi wa miundombinu ya madarasa na upatikanaji wa wanafunzi wa darasa la kwanza na awali kwa mwaka 2023. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2022/23 serikali ilitoa shilingi bilioni 160 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba 8,000 vya madarasa katika shule za sekondari, ikiwa ni maandalizi ya kupokea wanafunzi wote waliofaulu kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2023. Hadi kufikia tarehe 3 Februari 2023, vyumba vya madarasa 7874 sawa na asilimia 98.43 vimekamilika na vyumba vya madarasa 126 sawa na asilimia 1.57 vipo katika hatua mbalimbali za ukamilishaji. Mheshimiwa Spika, ukamilishaji wa ujenzi wa madarasa ya sekondari umewezesha wanafunzi wote 1,076,037 waliofaulu mtihani wa kumaliza elimu ya msingi 2022 kupata fursa kupangiwa kujiunga na kidato cha kwanza mwezi Januari 2023 kwenye shule za sekondari za serikali kwa awamu moja pekee. Mheshimiwa Spika, mafanikio hayo ni kielelezo tosha cha umakini, uzalendo, maono na kazi iliyotukuka inayotekelezwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kulinda maslahi na kujenga mustakabali mzuri wa taifa letu. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kuziagiza mamlaka ya serikali za mitaa ambazo bado hazijakamilisha ujenzi wa vyumba vya madarasa kuhakikisha kwamba vyumba hivyo vinakamilika kwa wakati. Kadhalika, nitoe wito kwa wazazi wote wenye wanafunzi waliofaulu kujiunga na kidato cha kwanza kuhakikisha kuwa watoto hao wanaripoti kwenye shule walizopangiwa mara moja. Serikali haitasita kumchukulia hatua mzazi au mtu yeyote atakayebainika kumzuia mwanafunzi kupata haki yake ya elimu. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la kwanza na awali, tumeendelea kufanya vizuri. Kwa mfano, hadi kufikia tarehe 3 Februari 2023, wanafunzi 1,363,320 wa darasa la awali wameandikishwa, wakiwemo wenye mahitaji maalum 2944. Wanafunzi wote wa darasa la awali walioandikishwa ni sawa na asilimia 100.18 ya lengo la kuandikisha wanafunzi 1,360,737. Mheshimiwa Spika, katika kipindi hicho wanafunzi 1,657,533 wakiwemo wenye mahitaji maalum 3,823,000 walioandikishwa kwa ajili ya darasa la kwanza sawa na asilimia 101.29, asilimia 101.29 ya wanafunzi 1,633,659 waliotarajiwa kuandikishwa. Niendelee kusisitiza kwamba wakuu wote wa mikoa hakikisheni wanafunzi wote wenye rika lengwa wanaandikishwa kwa ajili ya darasa kujiunga na darasa awali na darasa la kwanza kama ambavyo nimeainisha hapo nyuma. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie mwenendo wa sekta ya kilimo na hali ya unyeshaji wa mvua na hali ya mazao shambani msimu huu 2022/23. Mheshimiwa Spika, tuko kwenye msimu wa kilimo na wakulima wameendelea na shughuli za kilimo licha ya baadhi ya maeneo kutopata mvua kwa wakati na wakati mwingine kuwa chini ya wastani. Hali ya mazao katika maeneo yaliyopata mvua za vuli kwa wakati Septemba na Oktoba ni nzuri na yamefikia hatua ya kuchanua, kubeba na kukomaa, na kwenye baadhi ya maeneo wakulima wameanza kuvuna na kuhifadhi mazao kama vile maharage na mahindi. Aidha, katika baadhi ya maeneo mvua za vuli zilianza kwa kuchelewa mwishoni mwa mwezi Novemba na zimeendelea kunyesha na mazao yapo katika hatua ya kukua, kuchanua na kubeba. Mheshimiwa Spika, kwa yale maeneo yanayopata mvua za msimu, mvua zimeanza kwa wakati kati ya mwezi Novemba na Disemba 2022 na mtawanyiko wake umekuwa wa kuridhisha. Hali ilikuwa tofauti kidogo kwa maeneo ya kati mwa nchi ambako mvua hizo zilichelewa kuanza. Hata hivyo, kwa ujumla hali ya mazao shambani ni ya kuridhisha na yapo katika hatua za kuota na Na kukua kwenye maeneo mengi ya mikoa inayopata mvua hizi. Hali ya upatikanaji wa chakula hadi sasa kufikia tarehe 31 Januari 2022 ni mzuri. Mheshimiwa Spika, hali hii ya upatikanaji wa chakula nchini imeendelea kuimarika ikichangiwa na uwepo wa ziada ya mazao ya chakula yasiyo na nafaka yanayojumuisha jamii ya kunde, muhogo, ndizi, viazi vitamu, viazi mviringo, viazi vikuu na magimbi. Vile vile katika baadhi ya maeneo ya mikoa ya Kagera, Mwanza, Geita na Mara ambayo yamepata mvua za vuli kwa wakati, mahindi na maharage yamekomaa na kuendelea kuchangia upatikanaji wa chakula na hivyo kuimarisha utengamano wa hali ya chakula nchini. Mheshimiwa Spika, changamoto kubwa iliyopo sasa ni mabadiliko ya tabia nchi, ambapo utabiri wa hali ya hewa umebainisha uwezekano wa mvua chini ya wastani kunyesha kwenye maeneo mengi nchini. Hali hiyo inaweza kuathiri uzalishaji si tu katika sekta ya kilimo bali pia upatikanaji wa nishati ya umeme, maji, mauzo nje, ukuaji wa uchumi, mapato ya mtu mmoja mmoja, kampuni na serikali kwa ujumla. Serikali katika kukabiliana na hali hiyo imeendelea kuchukua hatua mbalimbali zenye lengo la kuongeza tija ya uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara. Hatua hizo ni pamoja na kutoa elimu ya ugani kwa kilimo cha mazao ya chakula na biashara, kuimarisha kilimo cha umwagiliaji sambamba na kutoa ruzuku ya pembejeo hususani mbolea ili kuongeza tija na uzalishaji kwenye mazao, ambapo hadi Disemba 2022 tani 175,829.3 zenye thamani ya shilingi bilioni 192.5 zimesambazwa kote nchini. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2022 2023 serikali inaendelea na ujenzi wa skimu mpya 25 za umwagiliaji katika maeneo mbalimbali nchini, ukarabati na ukamilishaji wa miundombinu ya umwagiliaji wa skimu 30. Aidha, katika mwaka 2023 24 na 24 25 serikali imepanga kujenga mabwawa 15 ya kuvunia maji ya mvua, ambapo upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa skimu na mabonde ya kimkakati unaendelea. Mheshimiwa Spika, katika hatua nyingine ya kuongeza uzalishaji na tija katika mazao ya chakula na biashara pamoja na kutengeneza ajira kwa vijana, serikali kupitia mpango au programu ya Building the Better Tomorrow inaendelea na utaratibu wa kuandaa mashamba makubwa, block farming, ambayo yatawekwa miundombinu ya umwagiliaji ili kuhakikisha upatikanaji wa maji na hivyo kuwezesha shughuli za kilimo kufanyika kwa kipindi cha mwaka mzima. Hatua hizi ni muhimu katika kujihakikishia utoshelevu na usalama wa chakula hapa nchini, lakini pia kuzalisha ajira na pia chakula cha ziada kwa ajili ya kuuza nje. Wito kwa wakulima. Mheshimiwa Spika, kama nilivyotangulia kueleza kwamba nchi yetu imekuwa ikitegemea katika uzalishaji wa mazao hasa chakula kwa ukanda huu. Hata hivyo, nitoe wito kwa wakulima kujenga tabia ya kuhifadhi mazao yao badala ya kuuza yakiwa shambani, pamoja na kutumia mifumo rasmi ya kuuzia mazao ili kutokuwa na katika hatari ya kukumbwa na upungufu wa chakula siku za usoni. Aidha, ni wasihi wakulima kutumia nyenzo rahisi zitakazoongeza thamani ya mazao yao badala ya kuuza yakiwa ghafi kutoka shambani moja kwa moja. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie utatuzi wa migogoro ya ardhi. Katika kipindi cha hivi karibuni tumeshuhudia kuibuka kwa migogoro mingi ya ardhi ikihusisha mtumiaji mmoja wa ardhi na mtumiaji mwingine katika eneo moja, uvamizi wa kimakundi, madai ya fidia ya ardhi, mwingiliano wa mipaka kiutawala na mengineyo. Serikali imekuwa ikifanyia kazi migogoro hiyo, hususani ile inayohusu vijiji 975 kupitia kamati ya mawaziri 8 wa kisekta ambayo ilitembelea mikoa yote 26 nchini. Mheshimiwa Spika, kwa upande mwingine, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kwa kushirikiana na tawala za mikoa na serikali za mitaa imeendelea kubainisha maeneo yatakayomegwa na kurasimishwa kwa wananchi, kutafsiri mipaka ya baadhi ya hifadhi na kuweka alama za kudumu zinazoonesha ardhi, kuandaa mipango ya matumizi ya ardhi kwenye vijiji vinavyopakana na hifadhi ya taifa na kufanya tathmini na uthamini wa wananchi wanaopisha shughuli za uhifadhi kwenye hifadhi ya taifa ya Ruaha na Serengeti. Katika hatua nyingine za kutatua migogoro ya ardhi, tarehe 17 Januari 2023 nikiwa katika eneo la Kapunga Mbarali, niliwafahamisha wananchi kuhusu hatua ya serikali kufanya maboresho kwenye tangazo lake maarufu GN 28 la mwaka 2008 kwa kuyatoa nje ya hifadhi baadhi ya maeneo ili kuwezesha wananchi kufanya shughuli za kilimo na ufugaji endelevu. Vijiji zaidi ya 27 na maeneo mengine ikiwemo na ranchi ya Usangu ilikuwa ni miongoni mwa maeneo yaliyotolewa nje. Kuitoa kwa ranchi ya Usangu kunaleta umaana wa kutaka kwa wananchi waweze kuitumia vizuri ranchi hiyo kwa shughuli za ufugaji wa kisasa badala ya tangazo la awali la GN 28 ambalo liliingiza ranchi hiyo ndani ya hifadhi. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuridhia uamuzi huo ambao umekuwa ni hatua muhimu katika kumaliza mgogoro uliodumu kwa miaka zaidi ya 15. Niendelee kuwataka wananchi kuheshimu uamuzi wa serikali na kutimiza wajibu wao ikiwemo utunzaji wa mazingira na vyanzo vya maji kwa maeneo yaliyotengwa na kuridhiwa kwa shughuli za kibinadamu ikiwemo kilimo na ufugaji, ikiwemo vijiji vitano vya Luhanga, Madundas, Kilambo, Iyala na Msanga na Madibila Phase 1. Maeneo hayo ni maeneo tegemewa kwa kuzalisha maji kuelekea mto Ruaha. Lakini vile vile ninawakumbusha viongozi wa mamlaka ya serikali za mitaa kuhakikisha kwamba mnasimamia kikamilifu maelekezo haya Mheshimiwa Rais, kuruhusu wananchi wanaolima kwenye eneo hilo ambalo linabaki katika hifadhi na kutoruhusu wananchi kuingia kwenye maeneo ambayo yamewekewa katazo, na kwa msimu huu wa kilimo waweze kuendelea na shughuli zao. Aidha, wote wanaopaswa kuondoka mara moja baada ya kuvuna mazao yao katika maeneo hayo watapaswa kufanya hivyo. Serikali itaendelea kutoa elimu kuhusu umuhimu wa uhifadhi na utunzaji wa vyanzo vya maji. Aidha, wananchi nao wanapaswa kutekeleza wajibu wao kuheshimu sheria, kanuni na taratibu zilizopo ili kuzuia migogoro ya namna hiyo kutojirudia. Mheshimiwa Spika, tathmini iliyofanywa na timu ya wataalamu kwenye mikoa 26 imebaini kuwa ardhi yenye ukubwa wa ekari 1,630,639 imerejeshwa kwa wananchi. Aidha, eneo hilo alijumuishi ekari 707,962 na ekari 46,715 kutoka kwenye mapori tengefu 12 ya hifadhi ya misitu 7 zilizofutwa na ardhi hiyo kurejeshwa kwa wananchi. Hivyo basi, niagize Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kushirikiana kwa karibu na tawala za mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa kwa pamoja na Wizara ya Maliasili na Utalii kuhakikisha maeneo hayo yanaandaliwa mipango ya matumizi bora ya ardhi ili wananchi waweze kuyatumia kwa ajili ya shughuli za kiuchumi na kijamii na kuongeza uzalishaji katika sekta ya kilimo na mifugo na hivyo kuboresha maisha ya wananchi katika maeneo hayo. Tukiwa tunaendelea na zoezi hilo la mpango wa matumizi bora ya ardhi, zoezi hilo lishirikishe wananchi walioko kwenye maeneo hayo. Mheshimiwa Spika, nchi yetu imejaliwa utajiri mkubwa wa maliasili zikihusisha hifadhi za wanyamapori, hifadhi za misitu na maeneo ya malikale ambazo hatuna budi kuzitunza kwa manufaa ya vizazi vya sasa na vijavyo. Hata hivyo, uendelevu wa maliasili hizi tulizorithishwa unategemea sana ushiriki wa kila mmoja wetu katika kuzitunza, kuhifadhi na kuzilinda. Ulinzi, uhifadhi na uendelevu wa maliasili hizi ni matokeo ya ushirikiano wa karibu kati ya serikali na wananchi. Na kwa msingi huo, nitumie fursa hii kuwapongeza wananchi wote, hususani wale wanaoishi karibu na maeneo yaliyohifadhiwa ambao wamekuwa wakitoa mchango mkubwa katika kufanikisha uhifadhi, ulinzi na uendelezaji wa maliasili zetu. Mheshimiwa Spika, sambamba na mafanikio hayo, katika siku za hivi karibuni tumeanza kushuhudia matukio ambayo hatujayazoea kwenye maeneo yetu. Matukio hayo yanahusisha baadhi ya wananchi wanaoishi karibu na maeneo yaliyohifadhiwa kuvamia na kwa silaha watu wetu wa Jeshi la Uhifadhi wa Wanyamapori na Jeshi la Uhifadhi wa Misitu wanapokuwa wakitekeleza majukumu yao ya ulinzi. Matukio haya yamekuwa yakitokea pindi askari hao wanapokuwa wakikamata mifugo iliyoingizwa ndani ya hifadhi kwa ajili ya malisho ama kupambana na majangili wanaokutwa ndani ya maeneo ya hifadhi hiyo kinyume cha sheria. Vitendo hivi vya uvunjifu wa sheria haviwezi kuvumilika na serikali itachukua hatua stahiki za kisheria kwa wale wote watakaokuwa wamekiuka sheria Na kujihusisha na uvunjifu huo wa sheria. Nitumie fursa hii kuelekeza mamlaka ya uhifadhi kuendelea kushirikiana na wananchi kwenye maeneo yote kwa kutoa elimu ya ulinzi shirikishi na kuendelea kulinda na kuhifadhi maeneo yote yaliyohifadhiwa. Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha migogoro hii inakoma na kutojirudia, naelekeza wakuu wa mikoa na wilaya zilizo karibu na maeneo haya, hakikisheni mnasimamia vyema mpango mzuri wa matumizi ya maeneo hayo, elimu kwa wananchi hao, ili kuzuia kuwa na operations za mara kwa mara zinazoendeshwa na mamlaka hiyo na kuleta athari za migongano miongoni mwa wananchi wetu na mamlaka husika za uhifadhi. Mheshimiwa Spika, vile vile ni wasihi waheshimiwa wabunge wenzangu, hususani wale ambao mnatoka jirani na maeneo haya ya hifadhi, kuendelea kuwaelimisha wananchi wetu katika maeneo yetu kuhusu umuhimu wa kutunza maliasili, kutambua sheria zilizopo, kutunza mipaka iliyoainishwa, lakini pia kuendelea kutunza maliasili tulizo nazo kwa faida yetu na vizazi vijavyo. Swala la uhifadhi wa maliasili tulipe kipaumbele. Tutumie nafasi zetu za mikutano kwa wananchi wetu ili kusisitiza umuhimu wa kuzingatia sheria bila shuruti. Hitimisho. Mheshimiwa Spika, wakati nikielekea kuhitimisha hotuba yangu, nikushukuru tena wewe binafsi, Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na wenyeviti wa Bunge kwa kutuongoza vizuri katika kipindi chote cha mkutano huu wa 10. Kipekee kabisa namshukuru Bi Nenelwa Mwihambi, katibu wa Bunge, pamoja na watumishi wote wa ofisi ya Bunge, wanahabari, kwa kufanikisha mkutano huu kuupeleka pia kwa wananchi wetu kwenye maeneo yetu. Nawashukuru pia wale wote waliokuwa na jukumu la ulinzi na usalama katika kuhakikisha mkutano huu unafanyika na kumalizika salama salmin. Shukurani zangu za dhati zinazielekeza kwa madereva wote waliotekeleza wajibu wenu kwa ufanisi mkubwa, bila kuwasahau waandishi wa habari kama ambavyo nimeeleza awali, kwa kuendelea kuhabarisha umma na Watanzania katika kuambia kile kinachoendelea hapa bungeni. Mheshimiwa Spika, shukrani zangu za mwisho ni kwa wananchi wa mkoa wa Dodoma na wa manispaa ya Dodoma au jiji la Dodoma ambao wametuonesha ukarimu mkubwa, ikiwa ni pamoja na kutupatia huduma zote muhimu na hivyo kutuwezesha kukamilisha mkutano huu kwa mafanikio makubwa. Lakini vile vile niwashukuru sana waheshimiwa wabunge wenzangu kwa ushirikiano mkubwa mnaonipatia katika kipindi chote cha Bunge, na nitumie nafasi hii sasa kuwatakia wote safari njema wakati mnarejea katika maeneo yenu ya uwakilishi. Mheshimiwa Spika, sote tunafahamu kwamba mwishoni mwa mwezi huu baadhi ya ndugu zetu wa Kristo wataanza kipindi cha ibada ya mfungo wa toba, yaani Kwaresima. Kadhalika, katika wiki ya mwisho wa mwezi ujao ndugu zetu Waislamu wataingia kwenye kipindi cha ibada ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hivyo basi, nitumie nafasi hii kuwatakia heri wale wote watakaojaliwa kutekeleza ibada hizo. Aidha, niwaombe kutumia vyema kipindi hicho cha mfungo kuliombea taifa letu ili Mwenyezi Mungu atuepushe na majanga, atujalie mafanikio zaidi. Mheshimiwa Spika, mwisho, kabla ya kutoa hoja ya kuahirisha bunge hili, nitumie nafasi hii kuwatakia kila laheri vilabu vyetu vya mpira wa miguu nchini, wawakilishi wa Tanzania katika hatua za makundi ya klabu bingwa Afrika na shirikisho katika michezo yao ya ugenini. Tunaitakia kila laheri klabu ya Dar Young African inayocheza michezo ya shirikisho tarehe 12 Februari mwaka huu huko Tunisia. Ujumbe wetu kwao, tetemesha wa Tunisia. Vile vile tunaitakia heri nyingi sana Simba Sports Club, wekundu wa Msimbazi, wanaocheza michezo ya klabu bingwa Afrika huko Guinea tarehe 11 Februari 2023. Ujumbe wetu kwenu, nyunyiza hao wa Guinea walale kwa magoli mengi kwao. Hatuna mashaka na viwango vyenu. Simba nyie ni miongoni mwa vilabu 10 bora Afrika. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, sasa naomba kutoa hoja kuwa bunge lako tukufu sasa liahirishwe Hadi siku ya Jumanne tarehe 4 Aprili mwaka 2023 litakapokutana tena hapa saa 3 asubuhi hapa jijini Dodoma. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa Bunge, hoja imeungwa mkono na wabunge wote. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru kwa hotuba yako hiyo ya kuhitimisha ama kuahirisha bunge letu. Waheshimiwa Wabunge, kama ilivyo ada, sasa nitawahoji waheshimiwa wabunge wanaoafiki hoja ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kuliahirisha bunge mpaka tarehe aliyoitaja waseme ndio. Wasioafiki waseme sio. Waheshimiwa wabunge, baada ya kuwahoji na nyote mmeitikia ndio, hoja ya Mheshimiwa Waziri Mkuu imepita, na kwa hivyo sote tumeiunga mkono na sote tumesema ndio. Kwa hivyo hoja hii imepita kwa mujibu wa utaratibu wetu. Nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa hoja hiyo ambayo imetoa kwa kifupi taarifa ya mambo yote ambayo yamefanyika kwa upande wa serikali, lakini pia mambo yaliyofanyika katika kipindi chetu hiki cha wiki mbili za Bunge. Tunakushukuru sana. Na sasa tunaendelea na ratiba iliyo mbele yetu. Katibu.
Wimbo wa Taifa na wimbo wa Afrika Mashariki.
Waheshimiwa wabunge, wimbo wa taifa na wimbo wa Afrika Mashariki.